Somo katika kitabu cha Hekima ya Yoshua bin Sira sura ya 15 aya ya 15 hadi ya 20. Ukipenda utazishika amri zake, ameweka mbele yako moto na maji, utanyosha mkono wako uchaguavyo. Mbele ya mwanadamu upo uzima na mauti, naye atapewa apendavyo. Mradi hekima ya Bwana yatosha, mkuu mwenye uweza hutazama vyote. Macho yake ni juu yao wamchao, naye atapeleleza kila kazi ya watu. Hakumwamuru mtu yeyote awe asi, wala hakumruhusu atende dhambi. Neno la Bwana. Heri waliokamili njia zao, waendao katika sheria ya Bwana. Heri wazitiio shuhuda zake, wamtafutao kwa moyo wote. Wewe umetuamuru mausia yako, ili sisi tuyatii sana. Ningependa njia zangu ziwe thabiti, nizitii amri zako. Umtendee mtumishi wako ukarimu, nipate kuishi, nami nitalitii neno lako. Unifungue macho yangu niyatazame maajabu yatokayo katika sheria yako. Ee Bwana, unifundishe njia ya amri zako, nami nitaishika hata mwisho. Unifahamishe, nami nitaishika sheria yako, naam, nitaitii kwa moyo wangu wote.
Somo katika waraka wa kwanza wa Mtume Paulo kwa Wakorinto. Walakini iko hekima tusemayo kati ya wakamilifu, ila si hekima ya dunia hii, wala ya hao wanaoitawala dunia hii, wanaobatilika. Bali twanena hekima ya Mungu katika siri, ile hekima iliyofichwa ambayo Mungu aliiazimu tangu milele kwa utukufu wetu, ambayo wenye kuitawala dunia hii hawaijui hata mmoja. Maana kama wangaliijua, wasingalimsulubisha Bwana wa utukufu. Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona, wala sikio halikuyasikia, wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo
Yesu aliwaambia wafuasi wake, msidhani ya kuwa nalikuja kuitangua Torati au manabii. La, sikuja kutangua bali kutimiliza. Kwa maana amin amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya Torati haitaondoka hata yote yatimie. Basi mtu yeyote atakayevunja amri moja katika hizi zilizo ndogo na kuwafundisha watu hivyo, ataitwa mdogo katika ufalme wa mbinguni. Bali mtu atakayezitenda na kuzifundisha, huyo ataitwa mkubwa katika ufalme wa mbinguni. Maana nawaambia kwamba haki yenu isipozidi hiyo haki ya waandishi na Mafarisayo, hamtaingia kamwe katika ufalme wa mbinguni. Mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiue, na mtu akiua itampasa hukumu. Bali mimi nawaambieni, kila amfyoleaye ndugu yake hasira itampasa hukumu, na mtu akimfyolea ndugu yake itampasa baraza, na mtu akimwapiza itampasa jehanamu ya moto. Basi ukileta sadaka yako madhabahuni, na huku ukikumbuka ya kuwa ndugu yako ana neno juu yako, iache sadaka yako mbele ya madhabahu, uende zako ukapatane kwanza na ndugu yako, kisha urudi uitoe sadaka yako. Patana na mshtaki wako upesi, wakati uwapo pamoja naye njiani, yule mshtaki asije akakupeleka kwa kadhi, na kadhi akakupeleka kwa askari, ukatupwa gerezani. Amin, amin nakuambia, hutoki humo kamwe hata uishe kulipa senti ya mwisho. Mmesikia kwamba imenenwa, usizini. Lakini mimi nawaambia, kila mtu atazamaye mwanamke kwa kumtamani, amekwisha kuzini naye moyoni mwake. Jicho lako la kuume likikukosesha, ling'oe, ulitupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu. Na mkono wako wa kuume ukikukosesha, ukate, uutupe mbali nawe, kwa maana ya kufaa nini kiungo chako kimoja kipotee, wala mwili wako mzima usitupe katika jehanamu. Imenenwa pia, mtu akimwacha mkewe na ampe hati ya talaka. Lakini mimi nawaambia, kila mtu amwachaye mkewe isipokuwa kwa habari ya uasherati amfanya kuwa mzinzi, na mtu akimwoa yule aliyeachwa azini. Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usizuru, ila mtimizie Bwana nyapo zako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu. Wala usiape kwa nchi, kwa maana ndiyo pa kuwekea miguu yake. Wala usiape kwa Yerusalemu, kwa maana ndiyo mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Neno la Bwana.
Tumsifu Yesu Kristo. Wapendwa katika Kristo, ni siku nyingine muhimu tunakutana tena mbele ya madhabahu haya matakatifu kuvuna baraka za Mungu, na hasa kupitia neno lake takatifu. Hakika kupitia neno lake takatifu tunapata wepesi wa kumtumikia Mungu na wenzetu, na hasa wale wanategemea msaada wetu. Leo hii katika maandiko haya matakatifu tunaona Yesu anaweka hadharani safari yake na anaonyesha wazi kwamba amekuja kwa ajili ya ukombozi wa mwanadamu. Na ndio maana hawa manabii na hawa Wayahudi wanaona ujio wake ni utata, anakuja kubadilisha Torati ambayo waliipenda sana, waliishi na kuiheshimu na kuitii Torati yao na Torati hiyo ya Musa. Lakini Yesu anawaambia hadharani kwamba hakuja kubadilisha Torati, bali kuipa upya katika maisha yao. Wakafurahi sana, kwa sababu matarajio yao yalikuwa ni kwamba Yesu anakuja kuharibu kila kitu walichokiweka na hasa walichokizoea hawa viongozi waliokuwa wanawatawala hawa wenzao. Wapendwa katika Kristo, Yesu leo hii anaweka wazi ujio wake kwako na kwangu, kwamba amekuja ili kutuweka karibu na Mungu, na hasa kupitia neno lake takatifu. Hakuja kubadilisha chochote kile, amekuja kuendeleza kile cha Mungu ambacho ndio ukombozi wako, ndio baraka zako, ndio ushindi wako, ndio upeo wa mafanikio katika nyanja mbalimbali za maisha yako. Na ndio maana leo hii katika somo la Injili tunajifunza mambo makuu matatu. Jambo la kwanza, neno la Mungu hudumu milele. Jambo la pili, Mungu anazungumza kupitia mioyo yetu. Na jambo la tatu, kuepuka au kuwa makini na viapo au nadhiri. Wapendwa katika Kristo, katika sehemu ya kwanza, neno la Mungu hudumu milele. Wapendwa katika Kristo, kila kitu kinaweza kufa, kila kitu kinaweza kuchakaa, kila kitu kinaweza kukosa hata sifa, kila kitu kinaweza kuoza, lakini neno la Mwenyezi Mungu litabaki kuwa na uhai milele yote. Ni neno lililokuwepo hata kabla sisi kuwepo, ni neno ambalo lipo na tunalisikiza hata muda huu, na neno litakalo kuwepo hata vizazi vijavyo. Ni neno la muujiza wa kipekee kabisa kwa mwanadamu, kwa sababu lina upya kila siku iitwayo leo. Kila siku linaposomwa linakuja na habari njema, habari njema kwako na kwangu, na hivyo tunapaswa kuliheshimu, tunapaswa kulitii, tunapaswa kujifunza, tunapaswa kuwafundisha na wenzetu, tunapaswa kulifanya neno la Mwenyezi Mungu liwe dira ya maisha yako, iwe ni kamusi ya maisha yako mpaka uzee wako. Wapendwa katika Kristo, ni neno la muujiza. Ni Mungu anazungumza na wewe, anazungumza na mimi kwa nyakati tofauti tofauti kupitia neno la Mwenyezi Mungu. Hivyo sisi kama imani yetu itajengeka katika dira hii ya maisha yetu, hakika magumu, mahangaiko, mateso tunayopata hapa duniani Yanafika mwisho, kwa sababu ni neno la Mwenyezi Mungu lenye majawabu yako katika hitaji la maisha yako. Leo hii katika Kristo tunakumbushwa kuto kupoteza muda wote au kuachia muda upite hivi hivi kwa haraka pasipo kulisoma neno la Mwenyezi Mungu, angalau hata sehemu ndogo tu, na kuitafakari na kwenda nje na kufundisha wenzako ukuu wa Mungu ndani ya neno la Mwenyezi Mungu, kwa sababu mimi na wewe tunapaswa kulitii na kuliheshimu na kuwa kinga ya maisha yako. Si kitu kidogo hata mara moja, ni kitu kikubwa katika ulimwengu wa roho, na ndio maana tunaalikwa mimi na sisi, mimi na wewe tuishi ili tuweze kupata uzima wa milele. Wapendwa katika Kristo, katika sehemu ya pili tunaalikwa kwa namna ya pekee kabisa kumwona Mungu akizungumza nasi kupitia moyo wako, moyo wangu. Mungu wetu daima hutazama moyo. Moyo ni kiumbe kidogo sana, lakini ni kikubwa katika ufalme wa Mungu. Na ndio maana kwa namna pekee tunaona katika somo la Injili Bwana wetu Yesu Kristo anavyoweka swala hili hadharani kwamba swala la dhambi ambalo tumelizungumzia katika somo la Injili ni swala nyeti katika maisha yetu, na hivyo analipa tafsiri nzuri sana ambayo mimi leo tunapaswa kuikumbatia. Yesu anaenda ndani zaidi na kuweka wazi kuwa dhambi huanzia ndani ya mtu. Kama mtu akizini, basi anaweza akatenda dhambi, lakini pale anapotamani pia anatenda dhambi. Kwa tunafungwa sehemu mbili: unazini, umetenda dhambi, alafu pale unapotamani hata kama hujazini umetenda dhambi ya uzinzi. Kumbe wema na ubaya uko katika moyo wako. Ukinena mema ndani ya moyo wako, hakika wema huo utajidhihirisha katika maisha yako, haitakuwa dhambi. Lakini ukinena mabaya ndani ya moyo wako, ndipo unatenda dhambi. Wapendwa katika Kristo, inawezekana hujaonyesha kutenda jambo fulani, lakini kwa kuwaza tu umeshatenda dhambi. Ndio maana Mungu hutazama moyo. Ndani ya moyo wako kuna dhamira, inaweza kuwa dhamira safi au dhamira chafu, lakini Mungu anaangalia yale yaliyo mazuri unayoyawaza ndani mwako. Kama ni mema, hakika atakukirimia mema. Kama ni mabaya, atakukirimia mabaya vile vile. Kwa tukiwaza mema, tutatenda mema, na tukiwaza mabaya, tutatenda mabaya. Leo Yesu anataka mimi na wewe tumpendeze Mungu kwa kutenda mema au kuziishi baraka zake. Tunakumbwa na dhoruba la dhambi nzito, dhambi nyepesi katika maisha yetu, lakini haya yote yanafika mwisho pale ambapo tunakuwa wepesi wa kutawala vishawishi na sio vishawishi kutawala wewe au mimi. Ni jambo la msingi sana. Tunazungukwa na uovu wa kila namna. Usipokuwa mwangalifu, unaweza ukatekwa na uovu huo na mwishoni ukaanguka. Leo hii Bwana wetu Yesu Kristo anataka kutuepusha kuwaza mabaya na kutaka tuwaze mema. Mwazie mema rafiki yako, mwazie mema jirani yako, mwazie mema ndugu yako, utapata baraka za Mungu katika maisha yako. Ukimwazia mabaya, umetenda dhambi tayari. Sasa hata kama hujatenda, ukiwaza tu uovu juu ya ndugu yako, mtamuua. Hata kama hujamuua, tayari umetenda dhambi ya kuua. Kwa hiyo tujiepushe na maneno ya vinywa vyetu, na ndio maana tukiwa na dhamira njema, Mungu Anajidhihirisha katika maisha yako, na majibu yetu yanapatikana papo hapo. Tujitahidi kwa namna pekee tuiweke mioyo yetu safi muda wote na wakati wote, kwa sababu Mungu hutazama moyo zaidi, na moyo ni hazina, hazina ya ushindi katika kila ulifanyalo. Kama ni mwanafunzi, ukijitahidi kujiandaa vyema katika mtihani wako, ukiwa na moyo na dhamira safi, utashinda. Usiende na kibomu kwenye mtihani. Kuna baadhi wanaenda darasani kuwinda wasimamizi. Utakuta anamwangalia huyu jamaa yuko hapa, huyu yuko hapa, muda wote unatafuta kuondoa kibomu, bunduki, sijui silaha. Ikishakaa sawa, bado unaangalia yuko hapa, bado unatazama huku na kule, kwa sababu hauna dhamira safi. Una dhamira mbaya ndani mwako, inakutesa, inakuumiza, inakufanya kuwa na wasiwasi, na mwishoni mwa siku unaanguka mtihani. Moyo wako ukiwa safi, ushindi unakuwa juu yako. Unapata GPA nzuri tu ya kuwa A, GPA ambayo inakusaidia uweze kufikia malengo yako, tamanio katika maisha ya wanafunzi wako. Kwa jijenge ndani mwako, uwe na moyo safi, na hakika utayapata yaliyo safi ndani ya maisha yako. Ukijenga moyo wako ndani mwako na mabaya, utapata mabaya, na zaidi hapo umetenda dhambi. Mwisho wa ya Kristo tunajifunza kuepuka na kuwa makini zaidi na viapo au nadhiri. Wapendwa katika Kristo, ni jambo la kuweka hadharani kwamba dunia leo kuna mateso yasiyo ya Mungu hata mara moja, bali ni ya binadamu mwenyewe. Kuna magumu yasiyo ya Mungu hata mara moja, bali ni ya binadamu mwenyewe, kwa sababu ameshindwa kuelewa maandiko matakatifu ambayo nataka mimi na wewe kuyaishi kama tulivyoapa, kama tulivyoweka nadhiri. Na ndio maana katika somo la Injili Yesu anatukataza kuapa, lakini pia anatutaka kutimiza viapo vyetu kwa namna ya pekee kabisa. Viapo vimekuwa pigo kwa vijana wengi na hata watu wazima na watu mbalimbali, kwa sababu kila tulifanyalo daima tunataka kujihakikishia kwamba ni kweli, na hivyo kuhapa. Wengine wanahitaji jina la Mwenyezi Mungu, wengine wanachanja wanasema miili yao katika urafiki, labda uchumba, kuelekea sakramenti takatifu ya ndoa, na mwishoni wanakasirikiana, wanasahau kwamba wameweka kiapo, waliahidiana wenyewe kwa wenyewe, na mwishoni wanaanza kupata taabu ya maisha. Wanafuata padri, niombee niweze kupata mume bora, mke bora, wakati hakumbuki aliweka kiapo na mwenzake, tena kwa njia ya damu ambayo inatakiwa itenguliwe tena na kuhani. Anahangaika, mwaka unakwenda, miaka 20, 25, 30, 40, hasikii hata I love you, hasikii hata nakupenda we mke wangu, we mume wangu, hamna, kwa sababu kuna kizuizi ambacho amekeka yeye na mwenzake, lazima kitenguliwe. Ndio maana mara nyingine tunapoweka viapo tujitahidi kutimiza. Kuna wengine wako hapo wazuri wazuri sana kitaaluma, wanafaulu sasa. Mungu Baba, ukinikirimia tu neema zako nikafaulu nikapata distinction GPA ya 5 au 4.2, nitakutolea zawadi nono kwa watoto yatima, kwa wahitaji. Au mwishoni mwa siku anabahatika kupata na GPA 4.2 au 4.4 distinction 4.6, first class nzuri sana. Sema bwana, mtihani ulikuwa mrahisi sana. Yaani tena kwenda kwa watoto na mayatima. Alifanya kiapo, akumbuki. Anarudi tena darasani, kila anachokisoma hakielewi. Mwishoni mwa siku anatoka kutoka kwenye 4.6 mpaka 3.6. Kwa sababu aliweka kiapo, Mungu kamteremsha, akutimiza kile ambacho amekifanya katika maisha yake.
Kumbe katika Kristo tunaalikwa kwa namna ya pekee kabisa. Leo hii tunapoweka kiapo, hakikisha unatimiza kiapo hicho. Kama umeweka kiapo cha uchumba kuelekeza kiapo katika ndoa, usimwache huyo rafiki yako, utapata shida sana. Kama umeweka kiapo cha ndoa, alichotunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe, alafu wewe ukatenganisha, maisha yako ni tofauti kabisa, magumu sana. Au kama nimeweka nadhiri kwamba mimi padri, alafu nakuja kuacha upadri, sitakuwa kama Hendi tena wa kawaida, kutakuwa na utofauti fulani ndani ya maisha yangu. Kwa hiyo kwa sababu hujatimiza kiapo chako, kitakula polepole, kinakuwa laana, kwa sababu ardhi inasikia, ardhi inatunza kumbukumbu, ardhi inatunza taarifa, ardhi hii inakukubali au inakukataa, ardhi inakuangamiza au kukutunza. Ardhi. Ndio maana Yesu alipoletewa yule mwanamke aliyezini na wale Wayahudi ili kumshtaki na kumpata huyu Yesu kwa mtego huo, kama nenda kinyume na sheria za Torati. Yesu akawaangalia wale watu waliomleta yule mwanamke, baadaye akainama chini ya nchi, yani ardhi, akaandika, akapata taarifa zao zote wale watu. Akainua kichwa akawaambia, iwapo kama kuna yote yule ambaye hajafanya tendo hili la kuzini, au wa kwanza kumtupia jiwe huyu mwanamke. Wakaondoka moja kwa moja. Kumbe wote walizini sirini, wakaondoka moja kwa moja. Yesu alipata taarifa kwenye ardhi. Kwa kuna vitu vingine tunafanya hapa, unaona kama unakataliwa, unaona kama unachukiwa, unaona kama unaonewa. Si hivi hivi hata mara moja. Kuna mahali ulifanya kiapo, kuna mahali uliweka nadhiri, ardhi ikasikia. Unatafuta kazi upate ajira, chochote kile, kila unakwenda unakataliwa. Ukipata mwenza unaishi naye miezi miwili mitatu, anakuacha. Kwa sababu tayari ushaweka maagano, mimi nakupenda sana, utakuwa mke wangu, utakuwa mume wangu, mkaachana. Ukasema hapa Tanzania hamnataka nikawae wazungu, unaenda huko Ulaya. Ulaya kule unafikiri ni ardhi tofauti na Afrika, unakataliwa, unazeekea huko, uje tena Tanzania, kwa sababu ardhi inatunza kumbukumbu hata ukiwa wapi, mpaka uzifute zile viapo kupitia kuhani, ndipo unakuwa salama. Mpaka ufute nadhiri kupitia kuhani, ndipo unakuwa salama. Ndio maana mambo mengi hayaendi kwa sababu tumejiwekea viapo huku na kule. Leo inaambiwa na Yesu Kristo mwenyewe, kama ni ndio basi sema ndio, inatosha, usiongeze. Ukiongeza zaidi hapo unaingia kwenye dhambi ya uongo. Kama ni hapana, sema hapana, inatosha. Usitafute sehemu kujishikilia ili uonekane kama ni mkweli. Hapana, hapana, kwa sababu zaidi hapo unaingia dhambini, utasema uongo. Tuombe huruma ya Mungu leo hii ili kila mmoja wetu aliheshimu na kulitii neno la Mwenyezi Mungu na kuliishi na kulifundisha katika wema wake, ili ukombozi wetu uonekane kuanzia kizazi chako mpaka vizazi vijavyo, kwa neema zake Mungu.